Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sifa njema na stahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake wa karibu na watu wake wote wa nyumbani. Huyu bwana ameweza kunijibu au kuandika hii comment, lakini wacha tumjibu kwa sababu ndio kazi yetu kuweza kumjibu. Ndio kazi yetu kuweza kumjibu. Mtu anapokuwa anaongea hivi, haya maneno ambayo anaongea sio kumkasirikia. Kumkasirikia hataweza kuwa jibu, bali inabidi apate kuelekezwa. Ila endapo ataendelea kukaidi, basi ni kwa maslahi ya nafsi yake, sisi hatuna lawama juu yake tena. Bwana akasema hivi, ni kweli Mungu aumbe kiumbe alafu kazi yake kubwa hicho kiumbe kifanye kazi ya kumtenganisha tena mtu na Mola wake? Ni kweli Mungu anaweza kufanya hichi kitu kweli kabisa? Yaani aumbe kiumbe kije kiweke upinzani kwa mwanadamu asimkumbuke Mola wake tena. Hasa haya ni machache, yapo mengi kayaelezea kwenye video yake ambayo alikuwa ameitengeneza. Lakini ajabu katika maelezo yake yote ambayo katumia dakika takriban zaidi ya 8, hakuna hata nimeona sehemu kataja habari za Qur'ani wala hadithi. Labda nimkumbushe ndugu yangu, haya ambayo mimi nazungumza, mimi ninayatolea tu ufafanuzi. Haya yamezungumzwa na mtume wa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye kayazungumza haya maneno. Aliyazungumza haya maneno ni nabii, mtume wa Mungu, na si tu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali hata Masihi bin Maryam, Yesu, naye pia alizungumza habari za huyu Masihi Dajjal. Mwenyezi Mungu ana huruma mno na watu wake. Hakuna kitu ambacho kina huruma na yani kitu ambacho kina rahma kubwa zaidi ya Mungu. Mungu ana huruma sana na watu wake, sana ana huruma nao. Na ndio maana nashuhudia leo, japokuwa wanadamu duniani tumemweka Mungu mgongoni, tukamuona hana mamlaka ya kutupangia sheria za kujihukumia pindi tunapokoseana. Yaani yeye hajakasirika, yani kawaacha tu. Nitakuja kuwabana siku. Acha mfaini mnachotaka nyinyi, nitawabana siku yenu itafika, nitawabana tu. Kwa hivyo ndugu yetu point yake kubwa ni kwamba Mungu hawezi kuumba kitu ili kije kiweze kutilia kuja kuweza kukua, kuja kuleta mitihani kwa wanadamu. Akatoa mfano akasema, yani imagine baba wewe una watoto wako, baadaye uwatengenezee mtihani tena eti ili waje wakosane wasikupende wewe. Haiwezekani. Sasa hata kwenye huu mfano pia huenda jibu likapatikana. Hata mimi naweza nikawa na wanangu wawili leo, wakawa nakuwa wale watoto. Baada ya kufika utu uzimani nikaona hebu niwapime hao watoto nijue nani katika wao ana akili ya kuleta maendeleo, au hata nikiondoka hapa hii mali ataweza kaiendeleza na familia ikanufaika baadaye. Nikafanya mtihani mdogo, labda nikasema hawa watoto labda niwafanyie hichi kitu, nimpe huyu hichi na huyu nimpe hichi, afu nione na nani ambaye anaweza akafanya hivi ili nipate jawabu. Hii ipo hii, na wazazi wengi wanafanya hii pia. Sasa ni kitu cha kawaida sana. Mwenyezi Mungu ana huruma, na sababu ya kumleta Dajjal ili atujaribu kututia mitihanini. Allah anasema wakati mwingine anatutia katika madhara ili atujaribu ni nani katika sisi anastahimili kwa ajili yake, anasubiri kwa ajili yake. Kwani wewe ndugu yangu ambaye unapinga, nikuulize wewe, ukuona mitume walioyapitia? Nabii Ibrahim kipenzi cha Mungu anawekwa kwenye tanuri la moto mpaka inafika stage ya mwisho kabisa Mwenyezi Mungu anamuokoa, anamchukua. Au kuona hilo? Manabii wa Mungu wengi tu wamepitia misukosuko hatari, wametaka kupigwa, kina Nabii Musa alayhi salam, misukosuko ya hatari. Tena Mungu katika taratibu zake akikupenda ndio anakupa mitihani. Sasa akikupenda ndio anakupa mitihani ya kutosha ili akuone unapigana vipi kwa ajili yake. Sasa wewe unashangaa hadi hilo. Labda niambie wewe ni mpagani nitakuelewa, lakini hata kama ni mpagani, jua Mwenyezi Mungu akikupenda cha kwanza anakupa mitihani. Sasa sababu kubwa iliyopelekea Mwenyezi Mungu aweze kumwachia Dajjal kipindi hichi cha mwisho wa dunia, kipindi cha mtume wa mwisho kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwa sababu gani? Katuletea mtume, kisha yule mtume kamfundisha mbinu zote za kumkwepa Dajjal. Yule mtume katufundisha sisi pia zile mbinu. Kwa hivyo sisi tumepewa elimu juu yote ya yani namna yoyote ile ya kuweza kumkwepa Dajjal. Tukapewa sura Kahfi. Sura nzima inamuelezea Dajjal, kwa watu ambao wanaelewa. Hasa yule ambaye atashindwa kusoma kufuata maelekezo ya Mtume ndiye atakayeingia katika mtihani huu wa kwenda kufuata fitna za Dajjal, na mwisho wa siku akawa amepotea, akachomwa moto. Yule ambaye atakataa kufuata maelekezo ya Mtume. Yaani wewe umeletewa njia ya kunasuka kwenye mtihani, alafu bado tena ufuate ule mtihani. Kwa labda useme umeumia kutokana na maneno ya ukumbusho. Unajua saa nyingine dawa, ndio maana ikaitwa dawa. Dawa huwa inakuwa ni kali sometimes, inaumiza. Dawa ina chungu, dawa huwa haiwagi tamu. Kwa hivyo mtu huenda ikawa chungu. Kwa hivyo ikiwa chungu usiwe wa kupaniki, badala yake kaa chini, tulia, fikiria. Fikiria kwanza. Mimi nakusii fikiria. Kabla ya kuanza kukasirika, fikiria kwanza. Dawa kweli, dawa ni chungu Sheikh. Dawa ni chungu. Kwa hivyo watu wengi akiona huu ukweli umezungumzwa si mwepesi kukubali, anaanza kuchukia. Huyo ni ibilisi unayemkaribisha akuwakilishe katika mambo yako, mambo kama haya. Ndio maana saa nyingine mtu anatia aibu. Kwa ndugu yangu, mimi sijakukasirikia, bali nikaona ni bora nikupe ufafanuzi ambao huenda kwa namna moja ama nyingine ukakufanya kidogo ukapata kutafakari, ukapata kufikiria. Mungu anatupenda sana sisi watu wake, na ndio maana anatupa mitihani, kwa sababu kama asingetupenda asingetupa mitihani. Na ndio maana hata mke na mume, leo mume ukiwa umeoa mke alafu muonee wivu, naye ataona pengine umpendi. Kwa kuna muda kidogo lazima umuonee wivu kidogo, hata karipe karipe kidogo, uongeongee kidogo kwa ukali ukali kidogo, panaonekana yes, mume wangu yupo. Na ndio ilivyo pia Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake anampa mitihani. Mimi nakusihi ndugu yangu, soma sana vitabu vya Mungu, mfuate Mungu, msikilize. Na Mungu huwezi kumfuata hivi wewe kama wewe, pitia mitume wake, soma vitabu vya Mungu ambavyo mitume wake walipewa wakavielezea. Soma sana. Soma sana ndugu yangu. Haya mambo yanaenda kielimu, si mambo ambayo mtu anakaa tu anatunga. Mimi nina ushahidi wa yote ambayo nayazungumza. Nikikuuliza wewe ushahidi wako kupitia vitabu vya Mungu, unaenda ukawa huna, sio huenda, hauna kabisa. Si kwamba anajimwamba fai kwamba anajua sana, lakini kwa maelezo yako yote niliyoyasikiliza pale sijapatapo kuyaona katika kitabu chochote kile. Kwa hivyo ndugu yangu, sisi sote ni binadamu, tuna nafasi ya kubadilika, tuna nafasi ya kutubia, tuna nafasi ya kuchange, ili hali tuko hai kwa saizi. Kwa hivyo huu ndio ujumbe wangu kwako, natumai utakuwa umenufaika, umeelewa pia. Asante sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.